Tuanze somo letu la tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2024 linalosema maandalizi ya Pasaka. Soma msomaji.
Maandalizi ya Pasaka. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe. Makuhani wa Kristo.
Amina.
Pasaka ni neno la Kiebrania pesh, linamaanisha pita juu ya, kwa maana ya ruka juu ya. Damu ya mwana kondoo ilifanya malaika wa hukumu kuacha wale wampendao Yesu. Kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 23, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwangu kuwapiga ninyi. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Maandalizi ya Pasaka. Pasaka inahitaji maandalizi.
Ndiyo.
Amina, amina.
Amina.
Ili tuiandae Pasaka kwa ajili ya kumchinjia Bwana na kumsherekea na kumshangilia.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Pasaka, neno Pasaka, amina, amina, ni neno la Kiebrania linalomaanisha, linalosema pesh, na linamaanisha ruka juu ya au pita juu ya.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kwa maana Pasaka ni neno linalotuvusha.
Ndiyo.
Amina, amina.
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 Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Mungu akamfundisha Musa kuiandaa Pasaka ili ya kwamba atakapokwisha kuiandaa Pasaka, amina, amina, hawezi kuja kuangamiza kile kinachozuia.
Amina.
Ndio maana anasema hata muacha yule mwenye kuharibu aingie majumbani kwenu. Amina, amina.
Amina.
Mwenye kuharibu alikuwa ni nani? Alikuwa ni malaika anayeshuka kutoka mbinguni kuja kuharibu uzao wa Wamisri, ambao uzao ule ulikuwa unawatesa Wamisri. Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo Mungu akamwelekeza Musa kuitengeneza sadaka. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Soma msomaji.
Yesu Kristo mkombozi kwa Pasaka ya mwaka 2024 atapita juu ya mizimu yenu, majini na mapepo yanayowasumbua. Ataipitia, atakuwa chini ya miguu yenu. Maadui zako wachawi na waganga pamoja na washirikina. Kitabu cha Zaburi 110 mstari wa kwanza nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hata niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako.
Ndiyo.
Bwana atainyosha toka Sayuni fimbo ya nguvu zake zako. Uwe na enzi kati ya adui zako. Sadaka ya Pasaka ni sadaka ya ukombozi. Kupitia sadaka yako ya Pasaka kutafanyika ukombozi wa mali, kwa sababu mababu zetu walifanya mikataba mibaya na shetani bila kujua, wakauza urithi. Ni lazima tukomboe mali zetu na watoto wetu. Kitabu cha Walawi 25 mstari wa 25 hadi 31 nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Kwamba nduguyo amekuwa maskini na kuuza sehemu ya milki yake, ndipo jamaa yako alikuwa karibu naye atakuja, naye ataikomboa ile iliyouzwa nduguye.
Ndiyo.
Na kama mtu hana atakayeikomboa, naye mwenyewe atapata mali na kujikomboa kwa kuwa na kujiona kuwa anayo ya kutosha kuikomboa. Ndipo naye aihesabu hiyo miaka ya kuuzwa kwake, na kilichozidi kumrudishia huyo mtu aliyenunua, naye atairejea milki yake.
Ndiyo.
Lakini asipoweza kujipatia mwenyewe, ndipo hiyo iliyouzwa itakaa mkononi mwake huyo aliyeinunua. Hata
Soma. Hata mwaka
Hata mwaka wa yubilei. Na katika yubile itatoka, naye atairejea milki yake.
Ndiyo.
Tena kwamba mtu anauza nyumba ya kukaa iliyo ndani ya mji wenye kuta, ndipo anaruhusu kuikomboa katika mwaka mmoja mzima baada ya kuiuza.
Ndiyo.
Atakuwa na amri ya kuikomboa muda wa mwaka mzima.
Ndiyo.
Na kuwa hakukombolewa katika muda wa mwaka mzima, ndipo hiyo nyumba iliyo ndani ya mji wenye kuta itathibitishwa milele kwa kuwa yu ya milele, kuwa yu ya huyo aliyeinunua katika vizazi vyake, nayo haitatoka katika yubile. Lakini nyumba za vijiji ambavyo havikuzingirwa na kuta zitahesabiwa pamoja na mashamba ya nchi, nazo zina ruhusa ya kukombolewa, nazo zitatoka katika yubile.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nyumba zetu hatulali kwa sababu mauzauza. Mashamba tukilima hatuvuni mazao, na mali zetu haziongezeki kwa sababu vyote viko matekani. Lakini tuzikomboe ndani. Ndiyo maana Yesu wetu anaitwa Yesu Kristo Mkombozi. Ndiye Mungu ni aliyekuja kutukomboa katika utumwani mwa uchawi na uganga, pamoja na kutukomboa katika dhambi ya asili ndani ya koo zetu. Alama ya ulinzi wa mali zetu, alama ya stika nyekundu ni mfano wa damu ya Yesu. Mafuta ni alama ya utakaso, kuwa ni hema ya kulaza mwili, kufukuza majini na pepo. Kitabu cha Kutoka 30 mstari wa 26, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Nawe utaipaka hema ya kukutania kwa mafuta hayo, na hilo sanduku la ushuhuda.
Ndiyo.
Sadaka ya mchango wa Pasaka ni ulinzi wa maisha. Kamba nyekundu ndiyo alama ya Pasaka ya Bwana ya mwana kondoo iliyowekwa katika nyumba za Waisraeli kulinda wasipatwe na hukumu ya Mungu.
Ndiyo.
Kitabu cha Yoshua 2 mstari wa 18 hadi 21, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Angalia, tutakapoingia katika nchi hii, funga kamba hii nyekundu katika dirisha hili uliloteremshia, nawe uwakusanye kwako nyumbani kwako baba yako na mama yako na ndugu zako na watu wote wa nyumba ya baba yako. Itakuwa muda mtu awaye yote atakayetoka katika mlango ya nyumba yako kwenda njiani, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe, na sisi tutakuwa hatuna hatia.
Ndiyo. Ndiyo.
Na mtu atakayekuwa ndani ya nyumba yako, damu yake itakuwa juu ya vichwa vyetu, mkono wa mtu ukimpata. Lakini wewe ukitangaza habari yetu hii, ndipo tutakuwa hatuna hatia katika kiapo hiki ulichotuapisha.
Ndiyo. Ndiyo.
Naye akasema, na iwe hivyo kama yalivyo maneno yenu.
Ndiyo.
Akawatoa nao akaenda zao, naye akaifunga ile kamba nyekundu dirishani.
Soma.
Rahabu aliomba maombi mekundu kwa ajili ya ndugu zake na wazazi, akasema, basi sasa nawasihi niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea ihisani, ya kwamba ninyi nanyi mtaitendea hisani nyumba ya baba yangu. Tena Tena nipeni alama ya uaminifu ya kwamba mtawaponya hao baba yangu na mama yangu na ndugu zangu waume na wanawake na vitu vyote walivyo navyo na kuokoa roho zetu na kufa. Kitabu cha Mambo ya Walawi 23 mstari wa 5 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi wakati wa jioni ni Pasaka ya Bwana.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina.
Amina.
Pasaka unapoiandaa, unakuwa unamkaribisha Mungu katika maisha yako.
ndio, Amina.
Amina, amina.
Amina.
Pasaka inatuletea ukombozi. Tunapochanga, tunapoiandaa ile sadaka tunayotoa kwa ajili ya kuchangia chakula, kuiandaa Pasaka, ile sadaka ni ya kurudisha mali zetu.
ndio, ndio, Amina.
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 Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Mgusa aliyelala mwambie unalala kwa sababu gani? Na wakati umelala usiku. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Pasaka unapoichangia unaenda kukomboa mali za ndugu zako, mali zako mwenyewe, maisha yako mwenyewe.
ndio, ndio, Amina.
Amina, amina.
Amina.
Tunaona katika kitabu cha Kutoka anasema kama ndugu yako amekuwa maskini na akaiuza mali yake mwenyewe. Amina, amina.
Amina.
Na akawepo ndugu yake aliye karibu naye. Amina, amina.
Amina.
Naye akawa na uwezo wa kuikomboa, au yeye mwenyewe akawa na uwezo wa kuikomboa. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Basi ataikomboa ile nyumba aliyouza. Baba zetu waliuza nchi zetu, waliuza ardhi zetu.
ndio, Kweli.
Waliziuza kwa jinsi gani? Walichinjia miungu katika mahali tunazokaa. Amina, amina.
Amina.
Katika nchi tunazokaa, katika ardhi tunayoikaa. Amina, amina.
Amina.
Ndio maana unaona tunafuga mifugo inakufa kwa sababu hatujui walikuwa wanachinjia kwa jinsi gani. Amina, amina.
Amina.
Tunaona tunalima lakini mazao hayatoki.
Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Nchi haituzalii. Badala ya tuzalishe mazao tuliyopanda, tunazalisha uchungu na tabu. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Tunalala kwenye hizo nyumba tulizonazo, tunaishi kwa shida, kwa tabu.
Kweli. Ndio.
Tunakuwa na maruerue, misukosuko ndani ya nyumba kwa sababu babu zetu walichinjia miungu ndani ya nyumba walikotuzalia.
Ndio.
Vitovu vyetu wakavimwagia damu za wanyama. Amina, amina.
Amina.
Udongo ukachukuliwa kwenda kupeleka kwenye kaburi la babu, ukachanganywa na fuvu la babu, ukawekwa ndani ya kaburi moja. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Sasa tunapokuja kujenga sisi nyumba, ile miungu inakuwa inataka na sisi tuichinjie. Amina, amina.
Amina.
Maana tumekuta ndugu zetu, ambapo nisiseme babu zetu, tuseme ndugu zetu tuliowakuta ni watu wazima. Nyumba walizojenga walizijenga kimila.
Kweli.
Kwa macho yetu tuliona.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Nyumba inaanza kuchimbwa msingi, wanaitwa wazee kwanza, wanakunywa pombe, wamimine kwenye msingi. Amina, amina.
Amina.
Ndipo aanze kujenga. Mwingine, amina, amina.
Amina.
Nyumba inajengwa hivyo, ikiisha lazima wazee waletwe, wawe wa mtaa ule hao wa kwao, waje kwanza wachinje mambuzi, wanenee vitu, wafanye vitu, wapake damu, ndipo waingie ndani ya nyumba. Amina, amina.
Amina.
Vitu hivyo vimetufanya hata sisi tuteseke, tuwe na tabu, tujikute hatuna uwezo wa kujenga.
Kweli. Ndio. Kweli.
Una kiwanja lakini huwezi kukijenga. Una nyumba lakini haiwezi kumalizika.
Unatafuta hela ya kununua kakiwanja uanze kujenga, haiwezekani. Kwa sababu wanajua utakapojenga nyumbani mwako hautaishi kwa kuwatukuza wao, utawafukuza. Amina, amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Pasipo ukombozi wa ardhi zetu, nyumba zetu, mali zetu, hatuwezi kuzimiliki.
Ndio. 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 Kweli.
Hatuwezi kuzitawala.
Kweli.
Kwa sababu babu zetu waliziuza.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ili uvitawale lazima urudi kwao uende kuwaomba. Naongea na walio hai.
Ndio.
Naongea na walio hai.
Ndio.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Ili uvitawale lazima urudi kwao. Ili uweze kuwa navyo lazima uende kwa mganga. Watu wengine unasikia wanakwambia kama unataka kuwa na pesa, amina amina, Lazima ujihangaikie.
Amina.
Lazima ujihangaikie. Unajihangaikia wapi? Wanakuambia tukupeleke kwa mganga. Sasa huko ni kujihangaikia au unahangaikiwa?
Unahangaikiwa.
Amina amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Kupelekwa kwa mganga ni kuhangaikiwa.
Ndio.
Ni kwamba unaenda kwa waliouziwa ili wakuhangaikie, sio wewe ujihangaikie.
Ndio.
Amina amina.
Amina.
Shetani ameshindwa.